Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Karibu sana. Hapa panaitwa Kanyasi Digital, tuzungumze mambo mbalimbali yanayoendelea katika uga wa kimichezo. Hope umemuona mchezaji anayefahamika kama Aziz Andambwile Mwambalaswa, mmoja kati ya wachezaji ambao wamechukua kijiji chao hivi sasa, hususan ndani ya kikosi cha Young Africans, performance yake ambayo ameionyesha. Na performance yake hiyo imetokea kwenye mechi mbili, mchezo dhidi ya Wiliete Benguela na mchezo dhidi ya Simba. Performance yake hii nzuri inatengeneza nini kwenye maisha yake? Moja, inatengeneza hali ya kujiamini, kwa maana anakuwa ni mchezaji ambaye ataendelea kujiamini na atafanya bora zaidi na zaidi. Lakini pia jambo la pili ni kumtengenezea ufalme. Mind you kwamba eneo la nambari 6 tangu alipoondoka Aucho alikuwa na mtu ambaye anaweza kulimudu barabara, na kila mmoja alikuja, tulikuwa tunaweka expectation kwamba maybe huyu anaweza kuwa mzuri, maybe fulani anaweza kuwa mzuri, but end of the day tumeshuhudia kila ambacho amekifanya Aziz Andambwile Mwambalaswa kwenye baadhi ya mechi ambazo ameperform, si ndio? Lakini pili, anatengeneza safari yake nyingine ya maisha ambayo ni bora zaidi, kwa sababu kwa wale ambao wanafuatilia Aziz Andambwile, kitu ambacho kimesababisha achelewe maybe kutoka na kuaminika kama Wonder Kid ni pamoja na issue za injury. Amewahi kucheza soka nje ya nchi japokuwa si kwa kiwango kikubwa, injuries zikamrejesha, akacheza Mbeya City, akaenda Singida and then akaja ndani ya kikosi ya Young Africans. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao mimi naamini Young Africans watakuja kutengeneza fedha nyingi sana, au atakuja kuwa mchezaji muhimu sana ndani ya kikosi ya Young Africans kama ataendelea hivi. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwanza muangalie morfolojia yake. Hao ndo aina ya viungo wakabaji wanaohitajika. Mrefu kwa maana anaweza kuwin zile aerial duels, lakini pia tunasema passing intelligence, uwezo wake kupiga pasi uwe ni mkubwa sana. Lakini kama nambari 6 lazima uwe na uwezo wa kudetect potential areas, yale maeneo muhimu ambao nadhani watu wanaweza kupita, wewe lazima yale maeneo ya detect kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yako iko salama. Na to be honestly, ameendelea kufanya hivyo akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans. So huyu ni moja kati ya wachezaji ambao ninaamini the way ambavyo anavyozidi kuendelea hivi, akiendelea na performance hii, there is a day ambao Young Africans either watatengeneza fedha nyingi kutokana naye au Young Africans watakuwa na mchezaji huyu ambaye baadaye watakuja kuingia mikataba minono naye. Kumbuka ni mchezaji ambaye Young Africans walimchukua kwa mkopo kutoka pale Singida. So kama wanahitaji maisha yawe bora, ni wakati wa kuhakikisha kwamba anaongezewa mkataba hivi sasa. Hata kama hatakuja ku perform, hizo zitakuwa ni outcome, lakini what if akiendelea na performance? Na ukimwangalia Bala Musa Conte ambaye ndo anacheza lile eneo, to be honestly Aziz Andambwile ameonyesha kitu kikubwa kuliko yeye, although yeye amepata dakika nyingi za kucheza kuliko Bala Musa Conte. Lakini mwalimu si mjinga, ukiona anampa nafasi Aziz Andambwile Mwambalaswa, it's tell you kwamba anaonyesha kitu kikubwa sana uwanja wa mazoezi. Wewe unasemaje katika hili? Let me know katika comment. Asante, bye bye.